Yes, reka ndabaramutse inshuti bakunzi mudukurikira kuri chaîne ya YouTube Urugendo News, ikaze na karibu muri iki kiganiro. Ikiganiro kigufi shaka twiganire ku bijanye n'ivyo twabemereye. Mu minsi iheze niho twavuganye ibitari bikeya, aho twabereka nyakubahwa umukuru w'umugambwe Senere, umushingamateka Agathon Rwasa, yitavye ibirori bidasanzwe, ndavyita ibirori, mu gihugu ca Kenya. Twaravuganye tubemerera ikiganiro yagiranye n'iradiyo y'Abafaransa RFI, hanyuma kino kiganiro cari mu rurimi rw'Igiswahili, mu vy'ukuri twashoboye kukibaronsa bivanye n'uko kitari bwaboneke. Ubu tuvugana iri genekerezo rya 3 ukwezi kwa 11, ni nyuma y'imisi 3 4 gutyo, ngira ndabahe nyajambo mwumve ikiganiro ko cagenze, ibibazo yabajijwe n'umumenyeshamakuru, mwumvirize nuko yavyishuye. Hamwe n'ivyo reka ndeke kubatindira, hanyuma dukurikire kino kiganiro hamwe, mu nyuma ndagaruka muri komantere zanje. Nawe uraza kugira ico uvuze muri komantere, ivyumviro vyawe tuzobiha agaciro, hanyuma kumbure tuzonabikoresha. Nimba ugomba no kutwandikira, WhatsApp ni yayindi, turaza kuyibaha mu mpera.
Mheshimiwa Agathon Rwasa, hujambo?
Sijambo.
Nini dhumuni la ziara yako hapa Nairobi? Karibu.
Asante. Niko Nairobi nikitokea Arusha ambapo tulikuwa tumealikwa mimi na viongozi wengine wa vyama vya upinzani barani Afrika kwa mkutano wa 77 wa Tume ya Afrika ya Haki za Binadamu na za Watu. Tukiwa kwa Arusha tukaja kuafikiana kwamba ni vema tukashirikiane kwa sababu bara la Afrika liko kwenye changamoto kubwa ya demokrasia kuyumbayumba, na inatakiwa siasa tuweke pamoja ili kuhakikisha kwamba demokrasia ya Afrika inaimarika.
Na ni wanasiasa wa upinzani kutoka nchi gani na gani ambao walishiriki katika kutolewa kwa tamko hilo?
Walioshiriki ni pamoja na vyama viwili kutoka Tanzania ambavyo ni ACT Wazalendo na Chadema. Kutoka Burundi ni CNL. Kutoka Senegal kulikuwa na chama cha kiongozi ambaye amezuiliwa Ousmane Sonko, na hapa Kenya kulikuwepo Mama Martha Karua ambaye ni mkongwe wa siasa za Kenya ambaye amewahi kuwa minister katika cabinet mbalimbali za nchi ya Kenya.
Ousmane Sonko,
Walikuwa na wengine kutoka Uganda, Mheshimiwa Biza
Kizza.
Kizza Besigye, na walikuwa wanatarajiwa wengine ambao kwa sababu moja ama nyingine hawakuweza kufika kwenye ule mkutano uliokuwa ukifanyika pale Arusha. Lakini kile ambacho tumekianzisha si kwamba milango imefungwa, bali milango iko wazi kwa vyama vingine kutoka nchi mbalimbali, kwa sababu tumeona kwamba matatizo yaliyoko Afrika Mashariki yanaweza kuwepo Afrika Magharibi, Afrika ya Kusini, Afrika ya Kaskazini, kote kote Afrika.
Umesema kwamba lengo hasa ni kuunda ule ushirikiano wa pamoja kati ya vyama vya upinzani barani Afrika. Lakini swala ni kwamba linapotokea swala la uchaguzi kwenye mataifa mbalimbali ama nchi hizi za Afrika, tunashuhudia wapinzani wanashindwa kushirikiana pamoja ili kutoa mgombea mmoja. Je, wakati mnashindwa kwenye nchi zenu kutoa mgombea mmoja, kwa bara la Afrika hili litawezekana wakati inakuwa kwa nchi zote?
Litawezekana kwa sababu kila jambo na wakati wake. Nafikiri kama watu wameshindwa kuungana hapo awali ni kwa sababu pengine kule kupevuka kulikuwa hakujawepo. Sasa hivi kila mmoja amefungua macho akaona kwamba tatizo si la chama chake pekee. Watu kuungana kwa leo kwanza itawapa motisha hata vyama vingine katika mataifa mbalimbali. Lengo na madhumuni ni kuona kwamba demokrasia inakuwa si kauli mbiu, bali demokrasia inakuwa ndiyo maisha halisi ya wana wa Afrika.
Tuje sasa Kuhusu chama chako cha CNL kule Burundi, hali ipoje kwa sasa kisiasa ndani ya chama chako?
Kama tukizungumza hali ya siasa ya chama CNL, ni lazima tuzungumze hali ya siasa ya Burundi kwa ujumla, kwa sababu nafikiri kila mmoja anajua kwamba nchi yetu imepitia vipindi vigumu, nchi ikaingia kwenye misukosuko ya hatari, watu wakapoteza maisha, watu wakakimbia nchi, na hayo yalikuwa yakijirudia rudia mpaka likawa sio tatizo tena la Warundi peke yetu. Jumuiya ya kikanda na ya kimataifa ikabidi waingilie, na kupitia huo kuingiliwa kwao kukapatikana njia ambayo inaweza kusaidia Warundi kutokana na hiyo hali ya vurugu vurugu na umwagaji damu ya kila mara ambayo imeisibu nchi yetu tangu kupata uhuru.
Sasa hivi Burundi tunashuhudia CNDD-FDD chama tawala, UPRONA, FRODEBU na vyama vingine vipo pale. Hali ya demokrasia ipoje kwa sasa katika nchi hiyo? Hiyo utasema kwamba demokrasia ipo na inaimarika.
Haipo na haiko imara. Demokrasia ukiichukulia kwamba kuna vyama vingi, ipo. Ukiichukulia kama vyama vinafanya shughuli zake, demokrasia haipo, kwa sababu chama CNDD-FDD ndicho pekee ambacho kwa sasa hivi kinaweza kaendesha mikutano na wananchi.
Na mheshimiwa, turejelee hili swala kutaka vyama vya upinzani katika bara zima la Afrika kuwa katika hali ya umoja ama vishirikiane. Pengine katika hili tamko ambalo mmelitoa, ni mikakati gani ambayo mmekubaliana ili kufikia huo umoja?
Kwanza, kitu kinachohitajika ambacho ndio msingi wa mambo yote ni kutambua hali ya udhaifu wa demokrasia barani Afrika.
Wadadisi wa mambo wanasema kwamba zaidi tunavyoona upinzani ama wapinzani wanavyojitamba kwamba tunapigania demokrasia demokrasia, wengi wanasema kwamba yote hiyo ni mbinu tu, ni uchu wa madaraka. Wewe unasemaje kuhusu hilo?
Inaweza kawa kweli, inategemea na ni nani ambaye anahusika. Kuna watu wameingia kwenye siasa wakichukulia kwamba siasa ni mlango wa wao kufikia maslahi yao binafsi. Hao kiukweli, hao wakosoaji wa mambo ya siasa wana haki kutamka hivyo, lakini pia kuna wanasiasa wengine ambao wameingia kwenye siasa kutokana na uchungu wa hali ya wananchi, kutaka kutatua matatizo ya nchi zao, ya wananchi wao. Na pia tukumbuke hii demokrasia ya vyama vingi na nini imetoka wapi?
Na Mheshimiwa Agathon Rwasa, tukielekea kutamatisha mazungumzo yetu haya, ni miaka mingi umevumilia siasa za Burundi. Unazungumzieje hawa wanasiasa wa Burundi ambao wako nje ya nchi huku wewe ukiendelea kuvumilia ndani ya nchi?
Ni kweli watu kwenye hatari wana react tofauti. Mimi ninachoamini ni kwamba nchi hatutoweza kurekebisha mambo tukiwa nje ya nchi. Ni vema tuwepo pale, matatizo yanayowakumba wananchi tuyachangie, kwa sababu ukiwepo ndipo unajua hapa nienendeje na huyu ni mshauri aenende vipi.
Bila shaka wewe ni mwanasiasa na umebobea kule Burundi, lakini pia unafuatilia siasa za nchi jirani haswa. Pengine unazungumzieje mchakato wa uchaguzi mzima kule DRC?
Uchaguzi DRC una utata wake, kwa sababu DRC ni nchi inayolengwa sana na mataifa ya nje. Kama matatizo yapo chungu mbovu, kwa upande moja kuna mkono usioonekana, lakini vile vile Wakongomani wenzangu, nawaomba tafadhali waamke, wajue haki yao ni haki yao. Wakongomani washikamane, zile rasilimali ziwanufaishe Wakongomani wote.
Kumalizia tu, nini wito wako kwa wanasiasa wengine wa upinzani barani Afrika?
Mimi ninachoweza kuwaambia wenzangu wa upinzani, na sio wapinzani peke yao, ninawaambia wa Afrika wote kwa ujumla, tujue kwamba siasa za chuki hazina manufaa yoyote. Tutafute Afrika iliyounganika, umoja wa nchi zetu tusiutamke kimudomo wakati huku ni marumbano yasiyoisha, na tutambue kwamba utawala ni chombo kinachotekeleza majukumu Kwa niaba ya wananchi wote.
Mheshimiwa Agathon Rwasa, asante sana kwa kutembelea hapa studioni.
Asante sana na ninyi kunialika.
Naam, ni Agathon Rwasa, kiongozi wa chama kikuu cha upinzani nchini Burundi cha CNL, pale alipozungumza nasi baada ya kuzitembelea studio zetu maridadi za RFI Kiswahili hapa Nairobi. Naitwa Ruben Lukumbuka.
Yes, reka tubashimire bakunzi, nongere nshimire nyakubahwa umushingamateka Agathon Rwasa kw'ijambo ryiza cane ashikirije. Ku bantu mudukurikira akenshi muramenyereye iyo mubonye iyi second screen ariko ifoto canke video, kenshi inkuru tuba twazaniye ibijanye n'ico kiganiro twatunganirije kijanye n'ivyo mubona ngaha mu maso yanyu. Iri jambo ry'umushingamateka Agathon Rwasa ni ijambo ryiza cane, ni ijambo ririmwo ibintu vyinshi. Ku bantu mutumva igiswahili mwihangane, ntitwashoboye kurisobanura kubera ko natwe tutakizi cane, ariko mugabo bacumva ndazi ko mwumvise ivyo avuga, cane cane bikubiye mu rugendo yakoze canke mu ngendo amaze imisi akora mu bihugu bitandukanye, ko harimwo cane cane kurwanira demokarasi. Dufatiye nko kuba mu Burundi, murabona ukuntu umugambwe CNL utotezwa, kandi birya rero ntibiba mu Burundi gusa, kuko burya no mu bindi bihugu, usibye ko atari vyose canke bitagira aho mu Burundi bigera, ariko usanga imigambwe rimwe na rimwe itavuga rumwe n'ubutegetsi itotezwa. Nuko rero ngo bafise umugambi wo kwiyunga, gukorera hamwe kugira ngo baharanire uburenganzira bwabo n'ibindi n'ibindi yagiye arasobanura. Nitwagirwa amahirwe yo kuronka ijambo ryo mu Kirundi kumbure risa n'iri, tuzoheza turibashikirize. Ariko n'utazi igiswahili ngo ntayoberwa na ndiyo, ushobora gusanga nawe wumvise kandi yo uko biri kose wavyumvise. Na cane cane ko mu Burundi ubu duharurwa natwe mu bantu bavuga igiswahili nk'ururimi dufatanya n'ikirundi n'igifaransa, hakiyongerako n'icongereza. Igiswahili coco benshi baracumva. Ndagushimiye rero mukunzi wacu. Ya WhatsApp yacu nimba ugomba kudutera akamo ni akamenyetso ko guteranya, ugakubitako kode y'358, ugaca ubandanya 46 58 31, ugahereza ku 314. Jewe muvugana nitwa Daniel Mugisha, hano ku Rugendo News. Kora subscribe, ugende no kuri YouTube channel Senere Inyankamugayo, naho nyene ukore s'abonner, wiyandikishe, ukurikira amakuru hose atana nimwe rigucitse. Tubaha amakuru aba atarakoze amakuru hasi, tubaha amakuru avugwa hose, amakuru uri mu Burundi udashobora kumva. Iyo dukurikira ayo makuru ntagucika. Murakoze.